Info Channel. Subscribe now.
Yeah, Say G.
Ah, sasa imeandikwa Sein hapa. Ni Say G.
Say G, yeah.
Say G maana yake nini bro hiyo?
Say G maana yake nisema Tanzania kwa sababu maana yangu ilikuwa nisema Tanzania.
Sasa G G.
Say ilikuwa Say TZ.
Ah.
Of course kutokana na mashabiki zangu na nini wakasema kwa sababu natokea Kigoma, hebu basi itakuwa sio mbaya ukiongeza G pale.
Ah. G inamaanisha nini sasa?
Wanajua wenyewe.
Ah, acha mambo yako bwana. Wewe unataka kwanza kunikata steam. Wanajuaje wenyewe na kati wewe ndo unajiita?
Sasa wao ndio walisema, wao ndio walipendekeza.
Kwa hiyo umekubali tu kuitwa G yani. G na maana Kigoma, G George, G nini? Kwa sababu Kigoma haingii hapo.
Unajua G, ngoja. Sawa, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ama ile go kule G. Yeah.
G inawakilisha vitu vingi.
Yeah.
So sikupenda kwamba kuifafanua G kwa sababu inamaanisha vitu vingi. Kwa kila mtu anavitafasiri G. Ndivyo hivyo, lakini maana yangu mimi ilikuwa ni Say TZ. Na ndio maana
Sasa kwa nini usiite Say TZ? Wewe unakuwaje unapelekeshwa bro?
sio kupelekeshwa kwa sababu najua ni wengi.
Usanii unaanzia kwenye jina unajua. Usanii unaanzia kwenye jina. Sasa unaponiambia Say G, ukiulizwa G maana yake ni nini unasema ah, wenyewe wanajua wenyewe. Kwa hiyo G ni nini? Ni George ama Say George ama Say wewe unaitwa nani?
Tuweka mimi naitwa Hassan.
Da, hata hiyo G yako haingii kabisa. Sasa ni nani?
Ndio Hassan Isa.
Oho. I say bro, utakuwa unaanza kufeli mapema sana.
Sio kufeli kwa sababu gani?
Unatakiwa ujue kutetea jina lako.
Ndio maana sawa, ndio maana nakwambia kwamba mimi nia yangu na lengo langu mwanzoni kabisa mimi nilikuwa natumia Say TZ.
Sasa kwa nini usiendelee Say TZ? Umepewa Say G. Haya, G maana yake nini? Waulize hata mashabiki zako mnaniita G maana yake nini?
Wao wanadai kwamba limekaa vizuri. Yaani ile G inaweza kuwakilisha kitu kukaa vizuri. Kwa hiyo wao wanajua wao, ndio maana nikasema tangia mwanzo wanajua wao.
Oya, leli huyu jamaa aliacha hoi sasa. Anajiita Say G. Niambie maana Say G. Aliniambia sema Tanzania. Tanzania ingii kwenye G. Mwanzo alikuwa anajiita Say TZ. Mashabiki wametoa TZ wakampa G. G maana yake nini?
TZ hawajaitoa. Nisikilize vizuri. Kwanza ngoja kwanza nisahihishe.
Wewe unaitwa haya, unaitwa nani?
Hapana, mimi naitwa Hasani.
Jina lako la kisanii ni nani?
Say G.
Say G maana yake nini?
Say G. Ndio maana nikakwambia mwanzoni kwamba mimi nilikuwa natumia Say G, Say TZ. Unielewa? Sema Tanzania.
Okay.
So mashabiki wao wenyewe wakadai kwamba bwana, hebu ongeza G hapo. Sasa wao kama wao wamesema ongeza G, mimi nimeongeza Say G, sawa, of course Say G, lakini huku mbele pia kuna Say G TZ. Yaani TZ ipo pale pale.
Haya, TZ Tanzania, say sema G maana yake nini? Sema G Tanzania ama vipi?
Kaka huko.
Watu G. Mwanangu, unaanza kufeli hapo mapema kabisa. Ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa SMS.
SMS ndio ngoma ya kwanza hiyo.
Yeah. Ano, sio ya kwanza. Na nina nyimbo ambazo zimepita huku nyuma ambazo nimefanya na wasanii tofauti tofauti.
Okay.
Lakini hazikuwa na airtime kama ninavyoweza kuipeleka kuileta kama hii hapa SMS kwenye redio kama hizi na kuitambulisha kwa Watanzania wale wengi na walioko nje ya Tanzania, kwa sababu nilikuwa nipo mbali kidogo na Dar es Salaam. Najua Kigoma mbali kidogo.
Kwani hakuna wasanii Kigoma ambao wanasikika huko?
Wasanii wapo, lakini nakwambia connection unaweza kuifanya ukiwa kule ni tofauti na unavyokuwa huko hapa. Kwa sababu hapa tunaona nimefika hapa tunazungumza hivi live na kuona. Lakini kule tutaishia kuzungumza kwenye simu either labda kama na contact zako.
Yule mwamba anapigaga cover yupo Kigoma anaitwa nani yule? Dogo yule. Dogo anakimbiza sana Instagram hivi. Anapiga sana makava hivi. Golden Boy. Sio huyo? Yule Golden Boy ni Kigoma pia. Kuna mwamba mwingine tena wa Kigoma.
Yule
Kigoma anakimbiza sana kwa cover. Alafu hapo huko huko. Nakwambia wanapiga cover wanatengeneza huko. Kwani dawa kija labda kwa vitu fulani tu maalum na wanakimbiza. Au amini wewe sasa hivi Kigoma.
sawa, lakini sasa pamoja na hilo unalosema wewe, sio kwamba akiwa kule kwamba ndivyo wanavyokalia hichi kiti na hizi mic ninazoziona hapa sasa hivi.
Okay, kuja kwenye fursa ya media nyingi zaidi.
Na ndo maana yake.
Okay. Umetisha mzee baba. Sasa umekuja umeshaanza kutupata fursa hizi, umezitumiaje tangu uje? Kwanza umekuja lini hapa? Una muda gani?
Kwa hapa Dar es Salaam nafikiri na miaka miwili.
Tangu uje fursa ulizozitumia mbona ulikuwa Hata hatukujui Say GTZ. Miaka miwili mizima, fursa umeshindwa kuzitumia. Na wakati kuna wengine wanatumia siku moja tu mwanangu ametoboa.
Ngoja nikwambie. Sawa, ngoja sawa.
Kuna mwalimu hapa amekuja, nyota yako wewe itakuwa iko chini, ungeenda kwa yule mwalimu akaenda akakupandisha nyota. Ama wewe uamini nyota?
Kwani nyota zinapandishwa tangia unazaliwa?
Okay.
Nyota inapandishwa tangia unazaliwa.
Sasa nyota nyingine zinashuka bro. Watu wanashusha nyota.
Nyota, ngoja, hapana, siamini kuwa kwamba nyota inashuka, isipokuwa ni namna gani wewe mwenyewe unavyokuwa umetengeneza katika njia ambazo kutokana na vile vitu unavyovifanya. Kama unafanya biashara, kama biashara zako usipokaa vizuri na biashara zako na wateja wako na nini, una biashara itaacha kwenda kwa sababu afu nahisi kuwa kwamba nyota yangu imeshushwa. Hizo ni imani tu, lakini kikubwa ni Mwenyezi Mungu tu.
Okay. Au sio?
Yeah.
Umevaa vitu vya gharama sana mwanangu. Ushaanza kupiga show nini?
Kwa show kama show, kwa mazingira ya nyumbani kule zenyewe sio za kuuliza. Na kwa mazingira ya nyumbani tukiachana na Kigoma mjini, kwa sababu mimi natokea Kibondo.
Okay.
Unaelewa? Natokea Kibondo na niliwaahidi tu nyumbani kwamba mimi nitaiwakilisha Kibondo kupitia muziki wa Bongo Flava. Nafikiri ndio fursa kama hizi ninazozipata. Kwa hiyo kwa show, kwa mazingira ya kule kuna baadhi nimefanya fanya kidogo.
Kwa hiyo hapa katikati unaenda Kigoma unapiga show unarudi,
Kwa baada ya kuwa nimefika hapa kwa hii miaka miwili nipo hapa bado sijaenda Kigoma.
au hujarudi tena Kigoma? Da hapa vipi?
Sijarudi bado.
Umeshapiga show?
Kwa da hapa labda kuwapa support washikaji.
Haya ni ile kusindikiza.
Sio za kwangu ya.
Za kwako sasa lini zinaanza?
Za kwangu taratibu. Sasa ndo kama hivi, kwanza tupushi kwanza nyimbo, mtusaidie na ninyi. Unajua hapa da kidogo pagumu kwa sababu hata kama ni watu wenyewe ambao wanaandaa hizo show, kama ngoma yako hawaielewi, kama wewe mitaani hawakuelewi, hawakupi show.
Mitaa wewe unakaa mitaa gani hapa?
Mimi nakaa mitaa ya Mbagala kwa sasa hivi, ila mwanzo nilikuwa nakaa Tegeta.
Wanakuelewa sasa hivi huko mitaani unapokaa yani.
Kwa mazingira yale nayoyakaa, wanaelewa kwamba anafanya nini, kwamba huyu ni msanii, yani wanaelewa kwamba huyu ni msanii anaimba muziki wa Bongo Flava na nyimbo yake aidha mfano nyimbo yake nzuri, lakini kwa nini anashindwa kutoboa? Ndio maneno yao.
Unajitofautisha vipi na wasanii wengine? Ama hizo bling bling mwanangu?
Sasa hizi si nani tu kwa
Au vitu vya kawaida tu hivi? Maana mwanangu umekuwa kama Busta Rhymes fulani, mapete manini.
Hivi ni vitu vya kawaida, kwa sababu kama unakuwa umeamua kuvifanya unavifanya tu. Sio lazima awe msanii, ila isipokuwa tu kwa sababu naamini kwamba mimi ni kidogo labda naweza nikawa tofauti na yule mkulima, lazima nionekane tofauti naye, lazima vitu kama hivi nani.
Upige hizo mambo hizo.
Sasa unaona wewe, kwani unasikia maneno mengi watu wanasema kwamba yule kafuga nywele kashakuwa muuni yule. Kwa watu wakiona nywele hizi wanasema yule anavuta bangi na nini, lakini kuna watu wengine hata sigara hatugusi.
Sasa uone watu watakudefine hivyo. Jamaa ana faireni ya yule jamaa sie yule. Mambo gani? Haya mambo vipi?
Sasa wana acha si tunawaacha wanasema, ila kwa sababu kitu nakuwa ukifanyi sio kesi.
Umetengeneza wapi ngoma yako mwanangu?
Hii ngoma nimetengenezea kwa Shaizon.
Shezon. Yuko wapi huyo Shezon?
Yeah. Yuko ukiwa unaenda Tegeta, ukifika Mbuyuni,
Tegeta kabla Mbuyuni ama
ukifika Mbuyuni unaingia njia ya kuelekea ya kushoto ya.
ya kushoto kwenda Salasala? Ya kwenda Salasala?
Salasala huko.
Okay. Na video na umetengeneza wapi?
Video nimetengenezea hapa hapa Dar es Salaam.
Okay. Watu wakitaka kucheki video na YouTube account yako?
Yeah. Ninayo SAY G TZ SMS.
Okay.
Yeah.
Watu wamepokeaje? Watu wanasemaje comment zile video ukizisoma zile?
Kwa swala la video, kwanza kwa vyote kwa ujumla. Kwa mimi binafsi, kwa comment ninazozipata naona sio mbaya, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu anazungumzia vizuri.
Zinakupa nguvu za kupambana zaidi.
Yeah, zinanihamasisha nifanye hata nyingine kesho.
Au sio bwana? Kwa hiyo tusikilize basi.
Ninapata homa, basi naomba nikupigie, kamoyo kangu kafurahie, wala sijataka majigijigi. Baby pokea simu, mimi sipendi SMS, tena sipendi unavyochat, kama unavocha nikutumie, moyo wangu wako zungusha katika zungusha kwako sijiwezi, katika zungusha wewe katika Pigie, usinitafute kwenye SMS au niambie ni mtume Vanessa, nipigie, usinitafute kwenye SMS.
Hiyo anasema kama una voucher umtafute Vanessa.
Yeah.
Vanessa ni mshikaji wake huyo mtoto.
Wana ukaribu.
Ah, yani wana ukaribu fulani.
Yeah, wana ukaribu, yeah.
Hii ni ngoma kweli nini mwanangu?
Wewe unasikiaje? Hii ni nyimbo na ni ngoma pia vile vile.
Mimi si ndio nakuuliza unajua. Ah, kwa hiyo ni kweli kabisa kilichomo humu ndani.
Kwa sababu nyimbo yenyewe inajielezea, ni ukweli na sio kwamba lazima iwe ukweli kutokea kwangu. Inawakilisha watu wengi na haijalishi upande wa mwanamke wala mwanaume.
Na mmoja wapo ukiwa ni wewe, wimbo pia unakuhusu wewe.
Unatuhusu wengi pamoja na kwamba nimefanya mimi.
Okay.
Yeah.
Hivi wakati tunarekodi ile mara kwanza ile kuna zile za kurudia producers ya kwambia bwana hujui kuimba, ushakutana nazo hizo?
Kiukweli lazima ziwepo kwa sababu unajua unapokuwa kwenye studio kubwa kidogo, ya, lazima mtu atengeneze vitu ambavyo yeye mwenyewe anaamini kwamba haviendi kuharibu studio yake.
Ni ngoma gapi ambazo ulirekodi fresh lakini hukuzitoa wewe mwenyewe ukasema hizi hazina quality, hazifai kwenda kwenye radio?
Na zipo karibia 7. Zipo karibia 7. Kuna nyimbo nilifanyia Mwanza.
Wimbo.
Ya, kuna wimbo nilifanyia Mwanza. Kuna wimbo nilifanyia kule kule nyumbani.
Hapo uliona nani alizingua, wewe mwimbaji ama producer ndo alizingua?
Kwa sababu zile nyimbo kwanza nikiwapa watu wakazisikiliza hapa mjini, wanasema hizi nyimbo rudia. Yaani issue kubwa inakuwa kwenye mixing. Yeah.
Ah, okay. Mixing inakuwa ni shida sana. Maproducer wengi sana hawezi kufanya mix.
Shida kidogo. Shida kidogo. Na ndio maana unaona kwamba ukimpata mtu anakufanyia kazi fresh, unajitahidi kung'ang'aniana naye hata kama hauna chochote, ili usogee.
Ili mambo yaende. Wewe unapatikana vipi mwanangu sasa? Watu wanakupata vipi?
Kwenye social media ndo kama hivyo tusema, YouTube ni SAY G TZ SMS, Instagram SAY G TZ SMS vile vile, Facebook SAY G TZ SAY G TZ, yeah.
Hivi SMS imeingiaje tena mwanangu?
SMS kwa sababu nikiingia kule au watu wakisema kwamba bwana nitumie, nataka nikutafute, wale wakiandika SAY G zinakuja SAY G kibao, unaelewa?
Kwenye akaunti zako ya?
So ikabidi wakanishauri kwamba hebu ongeza kitu hapo mbele. Okay.
Yaani wewe mwanangu ukishauriwa tu unaongeza. Wewe ulikuwa unajiita Say TZ, ukaambiwa ongeze G.
Unajua ushauri, nisikilize.
Kwa hiyo unapiga Say G TZ.
Yeah.
Sasa hivi unapiga na SMS.
Hiyo ni kwenye mtandao. Yaani huko social network kule ndo inatumika SAY G TZ SMS kwa sababu
Unajua kule mtu akikutafuta kule ndo jina lako ndo la kisanii hilo hilo.
ndio
Umeelewa? Yaani Say G TZ SMS, yani ndo najua jina la msanii.
sawa, lakini sasa mimi huku nje sana natumia SAY G.
Sasa wewe
Natumia SAY G huku nje. Huku nje natumia SAY G.
nje kuna watu je wapo kwenye mitandao wanakutafuta wewe, yaani wanakufuatilia kwenye mitandao mpaka ukutane nao waeleweshe hivi itakuwa saa ngapi bro?
Ngoja. Sawa, ngoja basi nimalize kwanza.
Yaani
No, ndio maana naenda, ndio maana nasema kwamba napozungumza kwamba SAY G kwenye YouTube natumia SAY G TZ SMS. Hii SMS umeuliza swali kwamba imeingiaje? Kwa sababu watu wengi wakinitafuta watakuta SAY G ziko nyingi pale. So mtu akienda akatafuta akaandika SAY G SMS inakuja ile ile ya kwangu. Unaelewa? Kwa hiyo inakuwa sio vigumu sana kunitafuta. Kwa hiyo akiandika SAY G SMS anapata akaunti yangu moja kwa moja.
Wewe ni Muha.
Akiandika SAY G TZ, ya really kabisa.
Wewe ni Muha. Okay.
Mbona umeuliza hivi?
Bro, haina noma. Shukran sana bro. Ngoma imefika hapa.
Haya. Asante.
Tutajua tunaona utaratibu gani wa kufanya iweze kusogea zaidi.
Sawa, nashukuru sana na support kubwa nafikiri ndio tunahitaji.
Au sio?
Yeah.
Say G TZ pamoja SMS.
SAY G TZ.
Gangana Info Channel. Subscribe now.